Iyakum walghuluwa fi din, anasema alayhi salatu wassalam, jamani, jiepusheni na kuchupa mipaka kwenye dini ya Allah azza wa jalla. Nini maana ya kuchupa mipaka kuliko katazwa na Allah azza wa jalla? Mujawazatul haddi fi ta'dhimi au alghassi wat-tanqis shay'in ma, ni kupitiliza na kuchupa mipaka katika kutukuza, kupitiliza na kuchupa mipaka katika kupunguza. Unajua kisa cha watu watatu katika masahaba walioongozana mguu mosi mguu pili mpaka nyumbani kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Yasaluna an madha? An ibadati rasulillah, wanaulizia namna Mtume anavyofanya ibada. Walipoelezwa fakaannahum taqalluha, wakaona kama vile mbona ibada za Mtume za kawaida nyepesi sana. Wakasema sisi tunatakiwa kufanya zaidi ya Mtume. Kwa nini? Kwa sababu Mtume amesamehewa madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja. Kila mmoja kati ya hawa watatu akaondoka na maazimio ambapo alijitilia uzito katika dini. Mtume alayhi salatu wassalam akawakusanya watu pamoja na hao, akawaambia alayhi salatu wassalam, amma ana fa atqakum lillah wa akhshakum, mimi mtume wa Allah azza wa jalla namcha zaidi Allah azza wa jalla, namuogopa zaidi Allah azza wa jalla kuliko yoyote kati yenu, lakini utaratibu wangu usalli wa arqud, usiku napata muda wa kuswali, napata muda vile vile wa kulala, wasumu wa uftir, lakini pia maisha yangu ya kawaida kuna wakati nafunga, kuna wakati sifungi. Wa atazawaju nisaa, lakini pia naoa wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, yoyote ambaye ataacha muongozo wangu anachokifanya kiko mbali nami. Hii ni sehemu ya maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin kuwafunza Waislamu wasivuke mipaka katika kuyachukulia mafundisho ya dini. Anasema alayhi salatu wassalam, inna ad-dina yusrun walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba, dini ya Allah hii ni nyepesi, bimaana tusitie uzito tukachupa mipaka, uzito ambao hatujaekewa na sheria. Kuchupa mipaka kuna sababu zake kadhaa. Ukizijua hizi sababu utaziepuka ili usimame katika mstari wa sawa kwenye dini ya Allah azza wa jalla. Sababu ya kwanza, aljahlu biddini, ni kuto kuijua dini. Kwa hiyo ujinga ni janga kubwa sana linalotutoa katika mstari wa sawasawa kutuingiza kwenye kuchupa mipaka, ta'dhiman au tanqisa, kwa kutukuza au kushusha hadhi ya kitu fulani. Sababu ya pili, mujafatul ulama wal iradu anhum, kuwadharau wanazuoni na kuwapuuza wanazuoni. Na hawa Allah azza wa jalla amewafanya kuwa ni rejea. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuao kama nyinyi hamjui. Kwa hiyo ikifika wakati wanazuoni wamepuuzwa, watu watayaendesha mambo yao shaghla baghla, itakuwa ndiyo sababu ya kuchupa mipaka kwenye dini ya Allah azza wa jalla. Sababu ya tatu, ghiyabul qudwa au taghyibuha, kupotea kwa viigizo au kuvipoteza viigizo. Taban, kiigizo chetu cha kwanza ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ni nani anayetufikisha kwa Mtume Muhammad? Ni nani ambaye atafanya tumjue Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Kwa hiyo hawa ndio njia ya kufikia kwenye kile kiigizo cha mwisho Rasulullah. Alulama ni wanazuoni walezi walioshikamana na njia ya sawa, wakawa wanawaita watu katika njia ya sawa. Ni kwamba Muislamu anatakiwa abaki kwenye mstari ulionyooka na kila maelekezo ya dini ayape nafasi yake stahiki. Akiambiwa ishia hapa, aishie hapa. Wa khairul hadi hadi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mafundisho bora, muongozo bora ni muongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.